Jambo ya pili ndio hii. Nilisikia mtumishi anasema kwamba basha tuandalia chakula. Msikie. Mfrançais mnakuwa vitu mbili. Kwa ya kwanza wanaita recette na ingine wanaita plat. Recette ni ile mabiungo yote yenye mama alishatayarisha hapa. Onyo, tomate, chumvi, mafuta, mwongeze nini? Nini? Ai, nini ingine? Tangausi, poivron, celery. Sasa na kale kanyama kenye tunataka kalanga nako kiko pale. Hii yote ndio wanaitaka recette. Plat ni recette yenye ilishakuwa tayari, ilishapigwa, ilishaivya, banaitia kusahani, banaleta plat kusudi watu wakule. Sasa niko na mtu mmoya aliuzisha haki ya uzaliwa wa kwanza juu ya kuogopa muda yote yenye atafanya iko natengeneza recette. Inakamata muda kwenda kusoko, leta matungulu, wakisha mbambula, pepela iwake. Akaona hapana, sipendi vya kukawa, mie nataka munipe plat yenye ilishakuwa tayari. Na mdunia watu wa haraka haraka hupoteza baraka. Mvumilivu anachungaka makala iwake, anaweka maji kumoto, ni tutakula na muda ilishapita. Esau alikuwa na uwezo yote ya kubakia na haki ya mzaliwa wa kwanza na akule, asikule kuchakula ya mdogo yake, lakini njala yenye alikuwa nayo haikumuruhusu akamate muda ya kutengeneza recette. Alipenda mara moja plat biabilisha kuwa tayari. Mtu mwenye hapendi kupitia hatua processes. Mama hazalake enfant, mama anazalaka bebe. Bebe njo anageukaka enfant. Enfant njo anageukaka jeune. Jeune njo anageukaka adulte. Adulte njo anageukaka vieux. Vieux njo anageukaka vieillard. Hautafikiaka kupata mvi na hauitike maprocessus. Kuko hatua zenye Mungu anapitiaka. Ndio maana katika Deuteronome chapitre 7 akamwambia Moize, nitawafukuza maadui zenu ndani ya muji wa Palestina, lakini ndawafukuza hatua kwa hatua. Mungu ashindwe kubatosha mara moya. Mungu haiko Mungu wa plat, Mungu ni Mungu wa recette. Nitabafukuza, lakini hatua kwa hatua. Haiko limoya pa na banatoka. Watu ambao hawana uvumilivu mu maisha walikosa baraka za maisha. Vumilia mimba ikomale, utazala, utasahau maumivu yote. Eske mnanisikia mimi nasema? Tunakuwa mwisho wa mwaka. Mimi nabapoze question ni wote. Eske Mungu mnatafuta sadaka ya shukrani ya mwaka? Mungu mnakumbuka kwamba mwaka inaisha? Mnakumbuka kwamba mnapaswa kuwa na maenvelope mutaenda toa kwa kumshukuru Bwana tumemaliza mwaka. Mtafute. Munajua juu ya nini Mungu anamalizishaka mtu? Munajua juu ya nini Mungu anapendaka ukianza akusaidie umalize. Ukianza nyumba Umalize. Ukibeba mimba iende mpaka izaliwe. Mnajua nini Mungu anafikishaka mtu mwisho? Ni kusudi ule mtu mwenye Mungu atafikisha mwisho mkinywa yake mtoke shukurani. Mungu iko na besoin ya shukrani yenu nyie bote. Mie mwenyewe mimi naombeaga kwa El Shaddai. Napashwa toa shukrani yangu wapi? Kwa El Shaddai. Kama hapa mnafaka sadaka za shukrani, mnatoa sadaka za shukrani. Msikuwe sawa. Munihurumie, mbele nihubiri mimi nasemaka kwanza. Simulisha nielewa kama njoo vile niko. Mbele nihubiri mimi naanza na kusema. Verbe tatu njoo yenye isimamishaka mtu wa kisima ya Bethesda. Trois verbes. Premier verbe ilikuwa lève-toi. Verbe se lever. Lève-toi. Njoo ya verbe ya kwanza. Verbe ya pili ilikuwa ni nini? Verbe prendre. Prends ton lit, ton lit. Ya tatu iko marche. Lève-toi, prends ton lit et marche. Ile trois verbes njo ili créer miracle mu maisha ya huyu baba wa 38 ans ya maladie. Sasa shie binadamu tuko babaya. Misomo yenu. Hapana beba ima 10 dollars si ya mashukrani. Beba zaidi. Hapana mwambia Mungu anaitika yote. Beba kitu kabambi anakumalizisha mwaka. Pana Mungu mzima kabisa, hapana kumbebea 10 dollars. Enda zaidi, fanya zaidi juu ya Mungu. Lève-toi. Kuliko mtu akamate kitanda kwenye tunarukiaka tukisha sima. Ukisha tu kujilever, akili ya kwanza ya mwanadamu ni marche. Hakumbukake kama kuko fasi yenye balimwambia avant de marcher, prends d'abord ton lit. Juu ya nini hii kitanda baikamate? Hii kitanda imevumilia huyu baba miaka 38. Kutapika anaitapikia, choo kubwa na ndogo anaifanyia. Ilitokaka mu magazeni yapata hapa. Yesu alikutana ule baba, ile kitanda ilishagonda. Turu ya hii kitanda njoo hii nayo mara hiyo muda yake imefika. Ukisha simama, bakisha kupa ordre, lève-toi. Usiruke huku directement, marche. Ya pili yenye Mungu anasema kuwa na roho ya shukurani. Kitanda yenye likubeba miaka 38, kumbuka ile kitanda na wewe uikamate sasa. Benye balibabeba mwa hii mwaka, batumishi yenu mubavalishe. Kuko vitanda yenye libapeleka bazazi yenu, baba na mama benye balikuzala, mubavalishe. Niseme na hii ekipe yenye iko hapa, hata kama na nyie muko bazazi, na nyie muko na bazazi. Kila mwaka ikiisha, mtoto mwenye na akili anavalishaka bazazi yake. Mie sina bote, naishi mwa hii dunia sikwake na mtu. Baba haiko, mama haiko. Hakuna hata mtu mumoya kwabo na mama yangu. Hakuna hata mtu mumoya kwabo na baba yangu. Mwenye alikufa wa mwisho kwabo na mama ni mama yangu mzazi. Mwenye alikufa wa mwisho kwabo na baba ni baba yangu mzazi. Familia yote ya baba isakaisha na familia yote ya mama isakaisha. Maana familia yangu inabakia batoto yenye mamangu alizalaka. Bagrangu na bapitia. Nyie wenye mungali na ba parents, achetez des vêtements. Muuze mchele, muuze maharage. Mukitoka hapa mwende mkumbuke papa alitufundisha. Mwache maneno ya kwenda mbinguni, msahabu kwa vya mbinguni, mkulishe bazazi. Batu bakisha kuwa kiroho mingi sana, banasahabwaka ma responsabilité za kimwili. Mwende muvalishe bazazi, mupite muduka.
Hapana uzia mzazi wako kanguo ka ovyo ovyo. Damu yenyewe ilimwangikaka siku iko na kuzala ni ya valeur kushindia ile $10. Baba yako akiniua atanifurahia, atanipenda, atasema Wanyenga ulisema vya maana, bale batoto bale. Bale batoto habatukumbukake bale. Baba yako atanipenda sana na mama yako atanipenda kwa sababu Mungu amenituma kuwa mtetezi wake. Mzee ungani na bazazi bote bawili. Mama, enda uza kikwembe. Enda uza kikwembe. Msichunge batoto babavalishe na nyinyi mnashindwa kuvalisha bazazi. Mulale njala lakini mubakulishe kwanza bakule. Sasa mie juu sina tena mzazi, nilichagula baveve 13. Bale baveve bote 13 le 28 kukanisa El Shaddai ndabavalisha mabikwe. Juu mi sina mama. Niliita baveve 13 bote niliuza bikwembe ndabapatia. Kila mmoja matavala atakuwa anasema tu Mungu afanye nini? Akubariki. Unapatia mwingine naye anasema Mungu afanye nini? Akubariki. Sasa unaona mimi nauza mtugari yangu ya pili, ase nilienda Mumai. Haiko mai, sikuenda Mumai, niligabula njo bikwembe. Sadaka inarudiaga kumunyaliitoa. Bon, haiko njo mimi ndahubiri leo. Mimi nasemaka mbele ni ubiri nao ni ya maana tu. Ukitaka batoto yako bakubariki, kama wewe ungali na mzazi, enda bariki kwanza bazazi yako. Utaona gisi na wewe batoto yako watakubariki. Unaona baba kuuza uza mamitugari, kujenga malikarne, mnasababu bazazi wenye banapatikana Lubero. Ila manyumba yote mungelijengaka na hakuna mwenye alikuzala kwe. Kupita tu pita tu, ona mitugari mimi naona muvile mitugari ya Valere Butembo, lakini mzazi anakosa mapapa. Si mitugari ya hivi ndio ndafanya maaksida jua hazina baraka. Mwende muzie bazazi chakula, mimi nasema mubakulishe kwa jina la Yesu. Mama iko nalala mkanyumba kabudongo kanata anguka, lakini mtoto wake mumbere wake iko nalala mnyumba mwe matala zinawaka mpaka kumugongo ya nyumba. Tala ona nyumba usiku, njoo kwa nani pale? Njoo kwa Paluku, mtoto wa nani? Ona mama yake kwenye anapatikana, mama kwenye anapatikana, miguu yote na katika katika na pasuka pasuka. Mama yake na Paluku wa ile likarne ya auberge. Haiko baraka hiyo. Kisha mtaanza omba omba hapa, mnazania Mungu yuko anawasikia na mnasahau wazazi. Bon, ça va. Kama mimi nasema bia maana mpige mikono kwanza nione. Shie ba pastere tunakulaka njo mwisho wa mwaka. Nisisahabu chile. Tunakulaka mwisho wa nini? Wa mwaka. Bakristo bebiko na mafundisho banayuaka mwaka inaisha, pastore wetu tunapaswa kumtembelea. Munauza nguo ya mupya. Gisi mimi niko hapa. Deja kule biko banawaza gisi batauza nguo ya mupya. Njo vile mimi nakuwaka batoto yangu mimi bananikumbukaka sana. Bataleta chakula. Papa Daniel, ukifika kwangu le premier magharibi utakutana mbuzi mbuzi. Mwenye anapenda kulia kwangu akuye le premier. Mutaona mbuzi kanisa itanunua, banasema baba yetu anatuchukuliaka, anatuombeaka, sharti naye tumukulishe sasa. Kama amkumbuke bale batu, nani atabakumbuka? Tunapasha vala bien, tunapasha kula bien. Tuko na watoto benye biko na maduka, biko na magari, biko na pesa. Bahati mubaya utaona mtoto anakia nibariki mwisho wa mwaka. Patron, lakini analeta $50 mwa velo. 50 hivi yenye banapatiaka hata bakulala nje usiku.
Bagardien bakutoka Top Sig banabapatia $50 par mois. Ile ndio analetea pasteur mwenye kuna muombe, pasteur mwenye kuna kesha, mwenye iko nasababisha usipate maaccident. Unamletea 50 hivi, 10, 20, 30, kisha unasema unaleta kitu ya kabambi. 50 mwisho wa mwaka baba mwenye analala kumirago juu yako unamletea 10, 20, 30, 40, 50, kisha unarudia sema mimi natoa. Sikia mwana anasema papa, ile 50 iko mingi, mbona mimi nilikuwa nawaza 5, 5. Nilikuwa nawaza 5. Wewe unasema 50 ni kitu bure. Lakini wamama wa ACUP mnanifurahisha sana. Tuseme kwanza amena. Niwaambie mtumishi wa Mungu jana niua mie ukichagula mapasteri bakusema mingi mu Butembo, mimi naweza kuwa wa pili. Wa kwanza. Mimi nasema mingi na neno yenye Mungu alinipa si imezaki na isemaka tu. Juu mimi nayo itasaidia. Sasa niseme kwa dakika moja, mbili, tatu kuhusu urithi ya mtu mwenye moyo mkubwa. L'héritage d'un grand homme. Mimi nasema nini? Urithi ya mtu mwenye moyo mkubwa. Somo mzuri, mzuri sana. Sasa tutaenda shie bote tukamate Josué. Uniache na mimi nifike. Tufike pale shie bote, l'héritage d'un grand homme. Sasa nyinyi watu yuko naomba. Juu mnaona muhimu siku yote niko nafundisha juu ya amuka imefanya nini? Umepambazuka. Nikawaambia hivi ya kwamba mtu kukisha pambazuka mu maisha yake, huyu anaitwa mwana wa mapambazuko. Kitu mwa akili yako ujue, kila mwenye amepambazuka tayari. Kila utakalo liomba kwa jina la Yesu, amini ya kwamba limekuwa lako. Ile hujui. Na jana nikawaambia, usikubali hali mtu wala pepo yoyote kukuzuiza kutimiza ndoto ya maisha yako. Hata balamuke kutoka mashariki batoke magharibi, usiitikake mtu ana arete ndoto yako. Kama uko na ndoto hapa, hata masasi ilie, hata balozi basimame, hata binadamu wakuchukie, amini ya kwamba wewe unapaswa timiza ndoto yako. Kila siku niko naambia watu hivi, mimi niko na ndoto, ni ndoto Mungu abampozake question senye malaika iko nakwambia, tazama bikira, utachukua mimba, utazala mtoto wa kiume, jina lake utamuita Yesu. Acha kumuuliza Mungu aseme nitazala namuna gani na sina mume. Maana Mungu yeye anayua hata hauna mume unapashwa zaa. Maana Mungu simwambie sina mume, vile ni byenu. Mwakili ya Mungu yanayua hata hauna mume, ndoto ya maisha yako sherti itimie. Ni vya nguvu. Mungu abamulizake bitakuwa ae. Maniere yenye Mungu atautilize kwa kufanya muujiza habikuhusu binamuhusu mwenye alisema utabeba mimba, anayua kama hauna mume. Maana Mungu yanayua kwamba hata mwanamke tasi sherti ya zala.
Sasa sisi tuweze mwambia, unaona Mungu niko tasa, sizalake tena, mimi nakuwa mzee, habikuhusu. Habibahusu. Hii njo yenye ilitumaka Mungu anapiga kukinywa ya Zakaria. Zakaria biko banamwambia bibi yake atabeba mimba. Biko namwambia ndoto yako itatimia ya kupata mtoto. Yeye anaanza maexplication, unaona mie itakuwa namna gani? Mie nishakomala, sijue mke wangu anakuwa trop vieille, nini? Acha hiyo maneno. Yeye kuliko aseme amen, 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 kuliko aseme ko binebitia, kuliko aseme vile kimya, anabakia hakubali ujumbe. Malaika akasema gisi wao ukubali, mimi naenda kumwenye atakubali. Ule ule malaika mwenye ametoka kwa Zakaria akaenda kwa mwanamke mwingine mwenye banamuita Mariamu. Mariamu yeye bakenda mwambia, tazama utachukua mimba, utazaa mtoto. Yakasema na iwe vile, iwe vile Bwana alivyosema na mjakazi wake. Ile ndio wanasemaka amen. Mariamu akasema amen. Juu Zakaria akusema amen, bakampiga kukinywa. Mungu apendake discussion. Kama Mungu anasema utabarikiwa, hapana mwambia sikuenda kwa masomo. Hata mwenye kwenda kwa masomo anaweza pata maisha mazuri. Kuna wakati na mimi najisikia kama nasema maneno magumu, lakini nikisema mko mnajaribu kunichukulia, mko mnaelewa nilitaka sema nini. Maana mu maisha yako, ndoto yako ya kujenga nyumba bakia nayo. Hata hauna franc, kuwa tu na ndoto ya kujenga nyumba. Hata hauna franc, baba yako ashakufa, mama yako ashakufa, bakia na ndoto. Hata shetani asitoshake ndoto yako, itatimiaka tu kama unaamini. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Umo iko mbelenu hakupataka hata na diplôme d'etat. Mimi mnadhania mimi nakuwa nayo. Lakini nikisha simama mbele ya watu na balisansie banakala kimya. Siwezi itika mtu apime hata kunizuia ndoto yangu. Na français haiwezi nizuia kuhubiri. Nilifika Kinshasa, pastor wa ile kanisa ananiambia sema nijikaze nihubiri mfransa. Nikamwambia masikia ndio itakuwa mara ya kwanza mu maisha yangu. Nikamwambia ndio itakuwa mara ya kwanza. Na kama interprète, namwambia ika, je vais prêcher en français. Ni na kutokujua haiwezi ni arrêter kuprêcher. Maki ndoto ya mimi siyue muzimu wa kutoka wapi anaweza niambia mie nisitimize ndoto. Ndoto yangu kwamba nitahubiri mpaka na wafalme, nitaingia mu mabiro zabo. Saba lisikia mimi naanza français. Pentekote haiyamalizikaka mpaka leo, Pentekote iko. Mungu akugabula lugha kwa kila ulimi angali mpaka leo. Sa nilianza, Mungu akaendelea. Sa tu mimi nilianza français. Sijui ilitoka wapi. Nilihubiri kwa Kifaransa. Nakwambia niliona na watumishi wanatoka kwenye biko banakia nipanguza viatu. Sasa niko nasema manake walikuwa wanasikia, manake walikuwa wanasikia. Roho Mtakatifu akajitukuza kwa sababu mie nawaambia mie ndugu yenu hakuna awezai kuzuia ndoto yangu, itatimia. Nikatumia batoto yangu wote ma video, nawaambia mie baba yenu na Pika injili Kinshasa kwa Kifaransa. Masika wangu alikufa nache. Papa, en français nawaambia video ile. Sikia. Hamuna faute, hamuna faute. Hamuna faute. Saint-Esprit anaangaliaka mtu mwiko na ndoto kusudi akusaidie kutimiza ndoto yako. Sasa leo nataka waambia sasa, ukishakuwa mtu wa maombi, Mungu anakuchunga hako kuwa na roho ya kabambi. Ukishakuwa mtu wa maombi, hapana tu maneno ya kusema usikubali mtu akukuzuia ndoto yako. Ya tatu yenyewe mimi natabambia leo ni kwamba uwe na moyo ya kabambi kama uko mtu wa maombi. Mwanamke wa roho ya kabambi na mwanaume wa nini? Wa roho ya kabambi. Hii dunia hii batu bebiko na maroza, mabiskuit, maglycose zitavunjika vunjika, lakini benye biko na mioyo yenye inakaza kama jiwe, na shetani anabaogopaka, anasema siyaona mtu wa roho mgumu kama huyu. Kuko bashindikana mu maneno ya Mungu na shetani anabayuaka. Huyu huyu hapana, huyu hapana. Nataka sema juu ya Josué, nibaoneshe koma Josué alikuwa quelqu'un wa grand cœur, maana mtu wa moyo mkubwa. Josué haiko n'importe qui. Nibafundishe haiko dakika mbili leo, sitasema mingi, nibambie Josué. Twende sasa kwa Josué, tusome shibu chapitre 14 verset 1er. Oh mon Dieu, munitie moyo bandugu, mseme amena. Ah, vizuri kabisa. Eske mwishafika pale? Msomaji mmoja nisaidie juu niandiko mbili, juu niende mbio. Josué. Sasa mimi nabakia na 15 minutes nimalize, kiongozi ananiletea kabarua kuniambia kwamba kuna bakia 15 minutes. Nani ashafika pale anisaidie basi. Josué 14:1. 14:1, 14:1 mpaka 2. Kisha na tunaenda ku Josué chapitre 19 verset 49 mpaka 51. Andiko ya pili ni Josué 19 49 mpaka 51.
14 1 ide.
Okay.
Na hizi ndizo riti za wana wa Israeli.
Na hizi ndizo nini?
Riti.
Ah, uriti.
Riti.
Okay, ya wana wa Israeli.
Na hizi ndizo riti za wana wa Israeli waliotwaa katika nchi ya Kanaani. Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni pamoja na vichwa vya baba wa makabila ya wana wa Israeli walizogawa katikati yao kuwa urithi kwao. Walipata urithi wao kwa kupiga kura.
Mzee, unasoma kitu ya maana sana. Walipata urithi kwa kufanya nini?
Kwa kupiga kura.
Yoshua na wazee wako wanagawanyia Waisraeli urithi, na Waisraeli wote walipata urithi yao kwa kupiga nini?
Kura.
Très bien.
Kama Bwana alivyowaagiza kwa mkono wa Musa.
Très bien.
Na kwa makabila 9 na kwa nusu ya kabila.
Acha sasa. Twende kuka chapitre 19 49.
19 42.
Mimi nasoma inasema hivi. Chapitre 19 verset 49.
19
Inasema hivi.
49.
Basi wakamaliza hiyo kazi yao ya kuigawanya nchi iwe urithi kwa kuandama mipaka yake. Kisha wana wa Israeli wakamupa Yoshua. Alo, banani walimupa Yoshua? Sasa munasoma kule mbele. Munaelewa nani mwenye alikuwa anagawanyia wana wa Israeli? Mchapitre 14. Yoshua alikuwa anagabulia wana wa Israeli. Lakini mchapitre 19 wana wa Israeli wanampatia nani? Yoshua. Msikie sasa. Kwa kuandama mipaka yake, kisha wana wa Israeli wakampa Yoshua mwana wa Nuni urithi katikati yao, sawa sawa na ile amri ya Bwana, sawa sawa na ile amri ya nani? Lakini kule kusudi bale bapate heritage, wao walikuwa wanafanya nini? Très bien. Wao walikuwa wanapiga kura.
Lakini hii ya Yoshua au ni sawasawa na nini? Sawasawa na amri ya Bwana. Wakampa muji aliyoutaka, wakampa muji aliyoutaka. Narudilia, wakampa muji aliyoutaka, maana ni Timnat Sera katika nchi ya vilima vya Efraimu, naye akaujenga huko muji na kukaa humo. Tuseme amen.
Amen.
Hai, munifate niseme vya maana. Eske munaweza nitazama vraiment? Munanitazama? Chapitre 14 ya Josué ni ya maana sana. Hapa Waisraeli wanaingia katika nchi yao. Waisraeli wanaingia. Ujue sasa chapitre 14 inataka gabula sasa heritage. Inataka gabula urithi. Si mnaelewa hii njo vita yenyewe ilituma banapigana barabara yote. Si njo hivi sasa. Byenye bilitumaka Mungu anamwambia Abrahamu, nitapatia batoto yako Kanana. Kama munasikia seme wakapigana vita na Waamaleki kama Waisraeli, mnaona ile miaka 40. Sasa hapa Bwana anataka walipa mchoko yote ya miaka 40. Heritage sasa banataka ipata. Sasa banataka bagabulia. Ai, vizuri. Sasa hii chapitre iko mubatu mbili ya kabambi. Mtu wa kwanza wa kabambi hapa banamuita Caleb, na mtu wa pili wa kabambi banamuita Yoshua. Musa haiko tena. Mie mina sadiki kuko siku viongozi tulio nao hawatakuwepo tena, na viongozi wapya, kizazi kipya kitajitokeza. Ile msikuwe munasahabu, kuko siku Wanyenga hata kuwepo tena muvile ya Butembo. Musa na maajabu yake yote haiko humu. Hapa inataka kizazi kipya, na kusudi kizazi cha pili kipate neema, inafaa kizazi ya kwanza basumbuke kutayarishia kizazi cha pili. Kizazi ya kwanza ni ya batu benye banalalaka kumilima, batu benye banapata mateso, batu benye banakubali kutoa franga zabo kusudi bajenge. Munono hivi muko mnafanya hapa. Hii njo kazi ya kizazi cha kwanza. Kizazi ya kwanza inajengaka, kisha kizazi ya pili inakia lala ndani. Hamsikii? Kizazi ya kwanza njo inauza makiti, kizazi ya pili inakia fanya nini? Sasa munaonaje kizazi ya kwanza ikirate? Kizazi ya kwanza inarate, haijengi. Sa kizazi ya pili nakuya, bote banageuka balokateri. Batoto bakizaliwa munyumba yenye baba hayajenga, bale batoto ni balokateri. Ndio maana inalomba kizazi ya kwanza bakubali mazarau, bakubali kuchekwa, bakubali mateso, bawe tayari kutoa, kwa sababu habafanye juu yao, wanafanya juu ya kizazi kenye kitakuja. Kizazi ya pili sherti ikutane humu mulishakatia madali. Musiachie kizazi ya pili kazi ya madali. Ba kizazi ya kwanza njo banajengaka. Papa, usichunge mtoto akujengee nyumba wewe mwenye ulimzalaka. Wewe njo ujenge kwa ajili ya mtoto. Sasa unaona mtoto yangu hata nijenge yaka, ile ni mapepo. Ile ni mapepo, mwache vile. Sherti mtoto ajenge, akutane nyumba nyingine yenye baba alishaka jenga, mfamie munakuwa nyumba ngapi? Me baba hapendi kujenga. Iko unapata franga me hajengi. Ni luxe kukula mzuri, kutembeza magari, Kupanga manyumba ya batu. Japo hiyo ile franga yote akiweka pamoja anaweza pata hata triangle kule Kalmeli na maisha inaanzia pale. Singefikaka Butembo kama maisha yangu itakufa mubaya. Mungu aliniokoa kwa kunifikisha Butembo. Ningebakiaka Bukavu. Oh Mungu. Bukavu mtu anafikaka 45 ans na angali mshambre munyumba ya baba yake. 45 ans mtu angali anakunywa chai mwabo, baba yake angali nauza mkate, mtoto 45 ans atakunywa naye chai asubuhi. Lakini nilifika Butembo nakutana mtoto wa 12 ans alishaanza kujifunza kufuga hata sungura kunyumba, na bazazi biko naanza fundisha watoto. Nilikikutana Butembo kwamba kila mwanaume anapiganishaka apate hata ka parcelle omwe kule nyuma, banduku ataka kwe kule nyuma, utaona mtoto wa munande wa garçon omwe nani yake na iko kule nyuma. Samie siku kwaga na ile akili niko na ngoya babangu akufe tuuzishe na mimi nipate parcelle. Una yeshi tunakuwa kama Bukavu. Unangoya papa afanye nini? Akufe. Tuuzishe parcelle juu na wewe upate haki yako. Me hapa niliona babiana ingine hata bazazi bangali bazima habayagabula heritage, lakini garçon ashakuwa na parcelle yake. Sasa ukikuwa mwanaume wa Butembo mwenye hauna parcelle, maana weye kama hauko kama bakukulogeaka mtungu ya mamako, inaweza kuwa ni we peke njo lishilogaka. Siyaelewe mungini hii ya batu banaishi ufugo mulimo, siyaona mtu wa kufanya biashara tangu mimi natembeaka sawa munande kutafuta tu maisha. Iko najiuliza beba takuya nyuma yangu maisha itakuwa namna gani? Kizazi ya kwanza, banaume munisikie, ayo njo inatayarishiaka kizazi ya pili. Na baambia leo mungali munanifilme na hii hapa, kuko siku batoto batakuya hapa banataka bakutane humu mulisha yala matala mubibambazi mubibambazi fasi yo batatoshaka hii marido yenu. Hii ni ya kizazi ya kwanza. Musa haiko. Mko mnakumbuka na nyie hamtakuwaka. Na saba batoto batafika batakutana nyie mulifanya ni. Jo mimi niko nafundisha kwa kanisa. Tujenge kizazi ya kwanza ndio najengaka. Nani kuna 10, nani kuna 20, nani kuna 50, nani kuna 100. Tunajenga, tunajenga leo tuko tunajenga madhabahu. Tunaangalia kisi mule chini tutatia pavement. Namna gani kizazi yangu mie ya kwanza ya waanzilishi ya kanisa ikitoka Josue wakati atakuya, Kalebi wakati watakuya, bakutane kazi yenye mimi nilishakafanya. Mwache kunitazama, mwache kunitazama. Nataka kila mtu ashitazame. Kama hii maneno niko nasema hapa, ulisha realize nini mwa hii dunia? Ukikufa unaenda na hauyafanya kitu, na kuambia na maiti yako italia machozi. Hauna droit kukufa na haukufanya kitu sur cette terre. Tukwe tunakuzika na ushajengea watoto. Tukwe tunakuzika na ulishapatia watoto ma licence na ma grade. Sasa Yoshua, Mungu anampatia ordre. Ni muda ya kugabulia Waisraeli. Ita bazee mugabulie Waisraeli. Muwape kila kabila, muipatie haki yake. Natabaonesha moyo mkubwa ya Joshua.
Yoshua anaita wazee. Batoto ya Mungu, ukitaka maendeleo ya maisha usifanyake kitu we peke. Kuna ba conseiller, kuna watu wenyewe utakuwa nauliza, usijitegemee mwenyewe. Kuwa na mtu mwenyewe unaweza uliza conseil, kufanya hivi vitaendeka au kufanya hivi havitaendeka. Tafadhali nipatie akili. Yoshua na yala nguvu za Mungu. Musa alishakamwanga mafuta kukichwa ya Yoshua. Kuliko Yoshua afanye kitu ye peke, Mungu anamwambia tafuta bazee bakwe pembeni yako. Ndio maana kila kusanyiko ya kujiheshimia inakuwa na bazee. Kila kusanyiko ya kujiheshimia inakuwa na bazee. Huyu analeta shauri, huyu analeta shauri, huyu analeta shauri. Hata na Rais Tshisekedi iko na bazee. Na yeye ndio president. Hata Donald Trump wa les États-Unis iko na bazee. Na yeye ndio president wa grande puissance mondiale. Hajitegemee. Yani maisha usiishi na akili yako mwenyewe. Tafuta akili ya mtu mwingine ikupatie muongozo ya maisha. Usitegemee hata na maombi yako, usitegemee na Ukristo yako. Hata mupagani anaweza shauria Mkristo. Siyayua shie Bakristo nini ilishatukamata? Nani mwenye alituloga? Mimi nakwambia hii matiere ya kuishi mudunia, mtu anaweza kuwa Mkristo na atarate maisha mudunia. Ni mnazania kuokoka ndio kuleta babwana. Kuokoka na franga zinaingia mfuko. Hamujui kama we Mkristo unaweza kuwa engagé na mpagani, wewe uko mtu wa kazi wa mpagani. Usizarau mtu. Kuko akili ya masomo na akili ya kuishi mudunia. Atokuwa intelligent ku masomo, unatoka wa kwanza. Haiko kutoka wa kwanza ku masomo ndio yenye itakusaidia kuishi mudunia. Kuko mwenye akwendaka ku masomo, lakini Mungu alimupa akili ya kuishi mudunia. Na bana réussir. Kwa na ba conseiller. Usiko nafanya vitu kabambi na ukuuliza mtu. Usitegemee akili yako. Unaona? Yoshua banamwambia chagula basi. Lakini Yoshua kitu yenyewe inashangaza. Kolegi yake balikuwa badoyen bawili. Bote benye balitoka Misri balishakufa. Hakuna hata mmoja, bote balishakufa. Mubote kuna wakia badoyen bawili benye banayua Mer Rouge ni nini, banayua Farao ni nani, banayua Moise c'est qui, banayua maneno ya kusema habari ya mana, banayua habari ya mwamba yenye ilitoka mai, biko na histoire yote, habakuiandika, abo baliishi. Abo biko na témoignage, balikuwa ba témoin oculaire, baliona na macho gisi balivuka. Sasa banataka ingiza benye abayue Mer Rouge, banataka ingiza benye abakukwaka Egypte, balizaliwaka mu désert. Hii kizazi ya kuingia Kanana, habayue Misri ni nini, habayue Farao, habayue bahari ya Sham, balizaliwa munjia na biko banaenda Kanana. Mubenye balitoka kule ni batu mbili badoyen. Lakini sasa binakuwa Mungu analeta kitu moja, anasema Josué gabula. Me wa kwanza mwenye utapatia. Wa kwanza mwenye utapatia héritage ni mtu mwenye wanaita Caleb. Lakini Mungu, tulianza njia pamoja baba. Shinjo be tulianza kaiti chisomo. Mateso tulisumbuka sisi wote pamoja. Kuliko useme na mimi nipate héritage, unasema tuanzie kukale. Nasema anzia kupatia Caleb. Caleb utamupa une grande montagne yenye banaita Hebron. Anza na kupatia Caleb. Mtu wa moyo mkubwa ni ule mwenye akiona waliokuwa nao pamoja wanafanyikiwa, anavumiliaka, anajua na mie kesho Mungu atanikumbuka. Unapoona benye mulikuwa naomba nao, benye mulikuwa mnakesha nao, Wenye mulianzaka nabo kazi banaendelea, usife moyo, bakia kwenye msimamo. Mungu mwenye aliwapatia iko na kuona na wewe atakupatia. Joshua anashangaa, yeye ndio mwenye balipakala mafuta. Eske mnajua kama Caleb hayapataka hata mafuta siku moja na akakufaka na hakupata mafuta? Mwenye iko na mafuta ni Yoshua. Mwenye iko na mafuta kuliko njo baanzi yako. Si njo imani nyie bote buku nayo hapa. Nyie mnakuwa na imani mnazania juu chi tunaokoka, tuko wana wa Mungu. Maana shinjo tunapasha kula mema ya nchi, batu ya dunia banapasha kuwa nakia kutulomba, si ndio kweli hiyo? Lakini viko contraire. Viko contraire. Ba mingi hapa gisi niko nasema hapa. Biko na mafuta lakini banatumikiaka mumaduka, muko nenda uzishia benye habana mafuta. Bana balipa $10 par mois. 10, hapana 20. Na akitaka tu anasema kwamba vita ilitingiza, vita ilitingiza, hii posho hii mwezi hamtapokea, kulikuwa vita. Hakuna la kusema. Hakuna. Yoshua anampenda, hakuvunjika moyo, alikubali. Akasema, Bwana, kwa sababu unasema nianze na Caleb, nitampa. Inao maana kabila ya Yuda ndio inaanza. Vous savez quoi? Est-ce que mnajua kama Caleb hakukuwa Muisraeli? Kalebu hakukuwaka Muisraeli. Ni mpagano wa makabila ya Wakananai. Caleb alikuwaka Mkeni, kabila yake banaita kabila ya Wakeni. Haikuwa hata hakutoka mtumbu ya Yakobo. Haikuwa hata Muisraeli. Lakini ndio alikuwa wa kwanza kupata heritage mtaifa la Israeli. Kuna watu ambao wana neema ya kupenya hata mahali ambapo si kwao, si mji ulizaliwa, si mahali ambapo wazazi wanapatikana. Ile neema ya Caleb, mimi naitabiria mtu mmoja hapa, kwenye utaendaka Mungu akupe neema upenye kwa jina la Yesu. Penya tena, mimi nasema penya katikati yao. Huyu baba hakuwa Mwisraeli, ni Mkeni, anapata. Lakini alikuishia pale. Mungu anamwambia Yoshua, gabulia makabila yote. Attention. Ba mama, simunisaidie kidogo. Wakati nyinyi mnaweka chakula kwa meza, ni himanyama nyama mlikata, watoto biko 6, watoto biko 7, ukagabula vipande vipande, ukaweka vipande 7. Munisaidie kidogo. Mnaonaje mtu mwenye atachagula wa mwisho? Anachagula kitu gani? Wa kwanza anakamata, sio mumbere, bali mwacha anatia. Mwingine anakamata. Mnaonaje mtu mwenye atachagula ya mwisho yenye ilibakia kusahani? Si munisaidie na nyinyi, mnaonaje ule mwenye atachagula wa mwisho, mama mwenye atakamata ya mwisho yenye ilibakia kusahani? Hamuyaona gisi anataka mata mfupa. Si tusaidiane hapa. Huyu mwanakamata wa mwisho, hamuone anataka mata mfupa, atakuwa iko na kula na iko na lia. Jo mama anaulizaka kule kusalo kuko nini batoto mnapigana, mtoto anajikuta bakubwa yake balisha kamata minofu yote banamwachia nini? Mfupa. Hana la kufanya, yeye ndio mdogo. Huko kwetu kwa Afrika aseme mdogo anachakula wa mwisho, mkubwa ndio anachakula kwa kwanza. Huyu anabeba iko kwa mafuta. Iko kwa mafuta. Mafuta. Sasa Josue anagabulia Israeli yote, yeye hayapata kitu. Pour dire que kienye kitabakia njo kenye Josue atakamata. Yote materitoire zizuri. Balikuwa banapiga kura. Banafanya hivi. Kabila ya Yuda tu ndio bapiga kura. Kura ni hai. Injo kura. Hii kabila ya Ruben munataka mata heritage, haiko wewe kuchagula. Tunataka piga kura.
Hii ikienda kumugulu ya kuume, ile pale njoo yako. Hii ikienda mgulu ya kushoto, hii hapa njoo yako. Sasa unaona anaanza chunga. Mungu we, mimi napenda Yerusalemu. Napenda Yerusalemu. Nataka Mungu nisaidie. Me hautaikamata juu haiko volonté yako, ni kura ndio itakupatia. Wanafanya hivi. Sasa Ruben, angalia. Ya jaune ikienda huku, ile mlima inageuka yako. Tupa hivi. Ilienda huku. Maana yake mie mimi napata heritage ya Musienene. Upende na usipende, kienye kura ilikupatia na njo chako. Ile ni ya wana wa Israeli. Balipata vitu vyenye habataki ndani ya mioyo yao. Habataki. Ni kura njo iliwapatia. Angalia sasa. Chapitre 19 yenye tunasoma. Njo mwisho ya kudistribuer, njo mwisho ya kupartager héritage. Baisraeli bote balishapata, wa mwisho mwenye atapata urithi mukabila zote za Waisraeli. Aliyepata wa mwisho jina lake anaitwa nani? Yoshua. Sasa angalia, Yoshua hatapata kwa kura. Haiko kura ndio itampatia Yoshua. Bwana mwenyewe akasema, ninyi wa Israeli, hapana, kwanza ile nayo ni kitu kabambe. Mie njo nilikuwa na bagabulia, kesho inakuwa nyie njo munatani gabulia. Bwana anasema, nasema hivi kwa mamlaka nimesema, natabiria mtu mmoja. Kama wengine walipata kwa kura, wewe ni mamlaka ya Bwana itakayokupatia. Itakuwa ni wapende na wasipende, utapata ile baraka. Ndugu yangu, gisi ulisimama na Mungu akusimamishe maishani mwako. Hii neema yenyewe ulikamata kwa kusimama na Mungu akusimamishe, akufanye kuwa kichwa mu maisha yako. Attention. Kuko kitu yenye wanadamu wanaweza amua kukupatia na kuko kitu yenye Mungu ndio anaamua kukupatia. Na kienye Mungu ameamua kukupatia, wapende na kuambia na balozi na bachawi, batake na basitake, kama Mungu ameamua itakuwa urithi yako. Unaona, mwache hii maombi ya kuwa namwambia Bwana tufungulie milango. Mwache vile. Mniangalie huku, si mniangalie mimi nataka kuambia kitu. Acha maombi ya kumwambia Bwana nifungulie mlango ya baraka. Mungu hana bezwe mlango ifunguke njoo abariki mtu. Hata mlango inafungwa utabarikiwa tu. Niseme kitu ya kikubwa. Juu na nyinyi bote mko bakubwa. Hii yote ni mafundisho hii. Mimi nabauliza. Kusudi Yesu aingie mtumbo ya Mariamu, mlango ulifunguka. Si aliingiaka na hakuna mlango mwenye kufunguka. Juu ya nini nyinyi mnapenda kwanza mlango ifunguke ndio muingie? Magi mnamuonesha Mungu naye kumbe anaweza kuwa bloqué akikutana mlango inafungwa yeye. Lakini mie niko na bahubiri Mungu mwenye ata balozi ya famie bakamate mulango ya maisha yako, batakuwa biko kupwanye na wewe ulishaingia ndani, kwa sababu Mungu anapitaka kwenye mulango inafungwa. Nani atasubutu kukufungia mlango weye? Atabakia zamu wa mlango na wewe ulishaingia ndani. Kuna mtu mmoja ambaye bajamaa yake hapa batu ya hivi niko natafuta. Batu ya hivi niko natafuta. Bajamaa banakuya. Aseme bakaleta kiwete ambaye alikuwa katika mji wa Kapernaum. Walipofika kwa ile nyumba, mimi nauliza, walikutana mlango iko wazi wala mlango inafungwa? Na bakarudia, na bakarudia hiyo. Kuko watu wenyewe wanaelewa mwa hii dunia.
Hata mlango inafungwa, mlango ya mbinguni ikifunguka inatosha. Una mafamia yetu tuko na batu wenyewe wanatufungia milango sana. Balozi, bachawi, batu babwivu banatufungia mamilango, hatupati, habapendi tuingie. Lakini niko na batangazia hivi. Yesu alipofufuka hakukuwa na besoin bafungule mulango kusudi akutane ba mitume. Hata mulango inafungwa, walikuwa wanashitukia mwanaume anafanya nini? Anaingia. Na Yesu akiingia, aingi yake yeye peke. Sisi tuko ndani mwake na yeye iko ndani mwetu. Akiingia, manake naona ingia. Tusiogope, tujue ya kwamba Mungu mwetu tunatumikia, tusiku tunamurezone mnamuna na kibinadamu. Kwenye unaona wewe hautaingia juu mlango inafungwa, unazania na Mungu naye hawezi pita kwenye mlango inafungwa. Lakini mie nimeona watu waliingia na milango yao inafungwa. Yoshua anakuwa wa mwisho. Chapitre 14 ni ya wana wa Israeli wote kupata maheritage. Chapitre 19 inakuwa sasa ya Joshua. Batamupa nini? Batamupa muji mumilima ya Efraim. Muji yenye banaita nini hiyo? Timnath Serach. Timnath Serach. Nini maana ya Timnath Serach? Maana yake yalala, mahali pa utupu pasipo na kitu. Timnath Serach maana yake yalala palipo tupu pasipo na kitu, njo heritage ya Josue. Nani ataniambia kwa nini anapata mahali pasipo na kitu? Kwa sababu yote iliyo na kitu wengine walishaibeba. Lakini alikuwa na kabula, ndio nachunga tu. Saa yenye Mungu anapenda nipate, ndapata. Na yenye batanipa ndashukuru juu ya hiyo. Moyo ya Josue haikuwa ya mtoto mdogo. Ni ya mtu mwenyewe anasema bie bitatokea, bitokee, lakini sitamwacha Mungu. Benye batasema, baseme, lakini sitamwacha Mungu. Bakule, bakule, lakini mie atanda kula kesho, sitamwacha Mungu. Alikuwa na moyo mkubwa. Sasa balimupa muji yenye aseme ni yalala tupu isiyo na kitu. Sasa ni muji yenye ilifo Josue aijenge, lakini bengine balipata miji yenye ilishajengwa. Mamiji yabo iko mo manyumba, iko mo mashamba, lakini ya Josue iko sawa vile banamtupa kumakaburi, njo kwenye kuwa heritage. Niwaambie juu ya nini Mungu anafanya vile? Ni kwa sababu Mungu anasadiki weye mtoto yake baki kutupa mupori, neema Mungu alikupatia inaweza geuza pori kuwa une grande ville. Mungu iko na confiance na shie kwenye bali tutupa ni yalala, tuko na uwezo ya kugeuza situation. Haiko kwa bure Mungu alituweka mwa hii nchi ya vita kila siku. Ifo mkuu mnaelewa kwa nini wengine ukabatia Belgique, bengine ukabapeleka Canada. Balifanya nini juu bazaliwe Ameriki? Bali ni nini? Nilibambia Norvege, benzetu ba pasteur, mwisho ya mwezi serikali na bapokezaka. Juu ya nini shie balituweka mumuji yenye hata ubiri ae hautapata quelque chose. Si aona muji sa yetu. Si aona muji sa yetu. Unaweza omba, unaweza funga, unaweza tabiri, unaweza fundisha. Nyuma ya yote uende na amani ya Yesu. Uende na amani ya Yesu.
Ni muji yetu, lakini mimi nishakayua juu ya nini Mungu alitutia Butembo. C'est parce que Mungu anaamini ya kwamba hata mwanadamu akukupa kitu, kipaji yako itakupatia. Neema yako itakufaire vivre. Kwenye balikupa ni pori, hakuna uwezo, yote bengine walishabeba, lakini neema iliyo ndani yako inaweza geuza pori inakuwa muji ya kutamanika. Mimi nasema neema iliyo ndani yako acha ilete baraka kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Bwana Daniel, ya maana haiko watu kutujua, ya maana tutembee na neema ya Bwana. Ya maana haiko watu kutupatia. Ya maana haiko kuhubiri na kunalomba franga. Sipendi injili ya kulomba watu franga. Ya maana panda, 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 hautajua mbegu yenyewe itaotaka, itakuwa baraka ya maisha yako. Nataka namaliza. Nini maana tena ya Timnath Seraki? Haiko tu mahali palipo wazi, haiko tu mahali palipo utupu, lakini Timnath Seraki maana yake macheo ya jua. Mnakumbuka mimi nilifundisha Timnath Seraki maana yake macheo ya jua. Nani ataniambia nini maana ya macheo? Kuko pambazuko, kuko macheo, kuko machweo. Pambazuko ni wakati tuko na kamwangaza, kio kanaangaza asubuhi na jua haifani. Macheo ni wakati sasa jua inafanya nini? Eske mnaelewa kwa nini Yoshua alikuwa na mamlaka ya kuambia jua isimame na inasimama? Munaelewa kwa nini Josue alikuwa na kapasite ya kuambia jua isimame? Kwa sababu Josue alipata heritage ya soleil, alipata urithi ya jua. Maana Yoshua iko hivi, kwenye alienda ikala ile mji ndio banaita pambazuko la jua, kufika kwa jua ndio banaita le lever du soleil. Mtu kama Josue mwenye iko na urithi ya jua, fanya naye muzaa, hautaishi. Ni mtu kabambi, hata kama alipata wa mwisho, lakini yeye ndio alipata heritage ya maana. Sasa mnajua mwenye alipata wa kwanza nilimwambia ni nani? Sasa siku yenye Kaleb alikufa, kuliko bazike Kaleb muuriti yake ya Hebron, batamukamata banaenda kumuzika muuriti ya Yoshua. Ona cortege. Nini ile? Kalebu amekufa. Munamubeba wapi? Tunamubeba kumuzika. Wapi? Tunamubeba ku udongo. Udongo ya Yoshua. Yoshua akasema mumulete Kaleb aishi hapa, maiti yake muiweke hapa, kwa sababu ilikuwa ni muji ambayo ni miti, ni shamba, ni makaburi. Lakini mia Yoshua, kwa neema Mungu amenipa, muji yangu imewaka kama jua, imekuwa ya maana kuliko waliopata wa kwanza. Nasema aliyepata wa kwanza atageuka wa mwisho, na wa mwisho atageuka wa kwanza. Atageuka wa kwanza. Msione watu wanawatangulia, acha watutangulie, tuje nyuma yao. Tutakapokuja nyuma yao, sisi tutaangaa kama jua. Nawaambia hivi, usiku wake muombaji na hauna moyo mkubwa. Mtu anakuwa angali anamaliza omba na masasi inalia ndani ya mji. Baliniita pale ni Papa Wanyenga, nasema ndio papa, bana nipa nimero yako papa, nisaidie. Sasa samahani, samahani mama, usilie kwanza. Uko wapi? Sasa niko Bunia, niko Bunia papa, tuko hospitali, tuko hospitali, mdogo yangu juko kule Butembo ananitumia nimero yako papa, ombea mtoto.
Papa ombe, mama, mama, niko ae, samahani mama. Mtoto iko wapi? Nataka niombe basi mtoto. Sasa baba omba tu. Baba omba tu, mtoto yuko hospitali. Mtoto anataka kufa baba. Banaacha main libre. Kumbe wanakamata telefone banaweka mshamba kwenye mtoto iko. Mimi ule sasa maombi ya imani. Au nom de Jésus. Usiombake na hauna roho kabambi. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mimi nasema amen. Pasteur merci. Pasteur merci sana. Unafaa bien. Niliomba ilikuwa 10 na mimi nataka anza ibada ya jeudi. Niko muibada naona tena telefone. Nasema Mungu ni nikamate wala ni. Naambia Mungu, hii haiko kukosea adabu. Mimi nataka ongea mtelefone kama mimi niko tu mkazi yako. Niko tu mkazi yako. Mimi naitika na niko kwa sababu. Nashuka. Mama nini kule? Oh, mama ananiambia baba, mtoto anakufa. Mie nilikuwa najua nikiomba mtoto anapona. Lakini pamoja na maombi ya moto na ya imani, kuliko mtoto apone, mtoto anakufa. Na mie njo muhubiri wa hii siku, mie njo ndasimama ndahubiri, lakini balisha nipatia message, mtoto anafanya nini? Anakufa. Roho ikanikuka kuu. Mungu apende maswali. Usikone muulize eske uko. Usiulize Mungu kama uko wala hauko. Juu response ni kwamba iko. Usimuulize juu iko, atakushangala. Nasimama kwa madhabahu. Deliverance. Naombea watu. Naombea watu. Nyuma ya ibada. Tunaingia mgari na madamu. Naambia mama, unajua ule mtoto mwenyewe tuliombea mchana. Après 2 heures de temps baliniita kwamba mtoto amekufa. Mama sasa alisikia, alianza lia. Alilia sana. Juu mwenye alipanda nimero ana imani kuhuduma yangu, make sijui ana bakimwambia nimekufa naye atakufa. Ananisadiki sana, lakini ile siku nikapiga gosh make naomba mtoto afufuke, mtoto anakufa njoo. Mama alilia. Namwambia basi tujipe moyo. Tujipe moyo. Hii maneno hii ukiingia amo na hauna roho ya kabambi utakwazika. Utaviacha na utarudiaka na shi tulishafika. Muda ya kutukaniwa iko. Muda ya kudharauliwa iko. Na mimi nataambia mtu mmoja, unaona hii muda uko unatafuta Bwana hapa. Hii muda yote ni muda ya madharau. Kila mtakusikia ulikia kwa maombi atakudharau. Kila mtasikia si uliingia mu mafungo atakudharau. Lakini nibatangazia habari njema na nimalizia yako. Hata leo wanakudharau juu uko unatafuta Bwana, lakini Mungu atakapokujibu waliokudharau watakutafuta. Njoo wewe. Ile njoo habari njema. Acha batudharau juu tuko tunamtafuta Bwana. Watuone vitu bure juu tuko tunahubiri Injili. Lakini atakapojibu maombi yetu, waliotudharau watapika magoti mbele yetu. Acha batucheke leo, acha batuone vitu bure, lakini Mungu wa majibu atakapojibu hawatatokaka mnyumba yako. Batakuba kulomba usiku na mchana na batasema Mungu wako ni Mungu wa kweli. Mungu abariki ujumbe. Mungu abariki ujumbe. Makofi ya kabambi. Makofi ya kabambi. Makofi ya kabambi. Nataka nisikie makofi ya kabambi. Wengine walipata kwa kura, lakini wewe itakuwa ni amri ya Bwana ndio itakayokupatia. Wengine waliwagawanyia, lakini wewe Bwana atakugawanyia. Na Mungu anakuamini. Atalipatia mwingine $1000, Akikupa 10, anayo kilicho ndani yako kitamultiplier 10. Ndio vile Mungu anakuwaka. Atalipatia wengine $1000, akakupa $100, Mungu anaamini unaweza geuza 100 inageuka 10,000. Nataka ombe ile neema ibakie kwa kila mtu hapa. Mungu mwenye natumikia, Mungu mwetu tunafanyia kazi, hasemake bongo. Nyuma ya hii message kuko batu benye Mungu anatasaidia. Msimame ni baombe neema ya Bwana. Kuwa na moyo mkubwa. Hapana bakia mtoto mdogo siku zote. Acha benye batapata bapate, hakuna problem. Acha benye batainuka bainuke, hakuna problem. Na hatutabaombea Mungu abashushe, nabo baendelee, kusudi tutakapokutanana muulimwengu ya batu bakuendelea, tupatiane heshima. Mimi nilikiaka tu na Biblia Butembo, sikukiaka na kitu kingine, Biblia tu. Na nilikiaka na niko na roho ya kukataliwa, hakuna malikuwa ananikubali. Nikapanga mwaveni Beni, nikafahamu miezi 6. Kazi yangu ilikuwa kuikala pale chaka chaka, pembeni ya watoto wenyewe wanatengeneza kama velo. Pale ndio kwenye mimi naikalaka, ni kikundi moja ya bagarso bana baita ba MDD. Sina kwa kuenda mumungini. Bibi haiko, batoto wabiko bangali Bukavu. Mimi nashindaka pale, biko banatengeneza bagwado, biko banatengeneza mavelo, na mimi naikala hapa. Biko wanatengeneza na kuambia, lakini bafrere, Mungu anawapenda, Mungu anaweza kusaidia kesho yenu inakuwa mzuri. Nilipataka kijana mmoja mwenyewe banaita Pascal, mulevi, mvuta bangi, mtu mwenye maisha ilikisha kufa, nikamtosha pale ku MDD. Unataka panda jo chaka chaka. Unataka panda hivi hapa pembeni hapa kulikuwa babiana walikuwa wanatengeneza kama velo pale, unataka panda sasa, unataka enda Avenue Beni kupanda kule yulu mama sisi. Hapa kulikuwa babiana hapa. Njoo kwenye nilikuwa nashindaka. Kumbe ule alikuwa anashinda pale kwa kukosa nafasi ya kwenda, ni mhubiri matasimamaka mbele yako. Kumbe ule alikuwa analala pale. Nilikuwa nenda emelea musashe. Sina vya kukula. Kumbe njoo matasimamaka mbele yenu, njoo huyu Bishop Wanyenga. Nilikuwa siyamuyua mtumishi wa Bwana Muti. Kumbe na mie tu nilikuwa kama mwingine, lakini muda ya kujulikana ilikuwa bado haijafika. Makoka nikalogota kiato kuyalala, nikaisukula, nikaletea bibi yangu na nishamleta. Naambia mama, Mungu amenisaidia, nimelogota kiato. Bibi anaivala dimanche mukanisa. Lakini mie na ule bibi njo benye tutagabulia wajane dimanche 13, tutawapatia bikwembe ya mpya yenye haiyavaliwaka. Lakini mie nilikuwa mkipindi ile ya kulogota biato bibi yangu avale. Kila kipindi inalomba kuwa na roho kabambi kusudi ufike hatua mpya. Mtoto yangu alitoka kwa hospitali na kikwembe ya kwenda kopesha. Mama, madame anazala, nisaidie na kikwembe. Basi gisi bwanangu haiko. Mama akisha toka kwa hospitali, unirudishie kikwembe magharibi. Hakuna shida mama. Bananipa kikwembe. Naenda bebea mama bimwana kwa hospitali. Anavala na bia batu binapendezaka. Anakuwa ananyoroka, lakini niko najua sitafika 18h kikwembe itafanya nini? Ule mwenye alivala vya kukopesha njo mwenye anataka bula vya mupya, kwa sababu Mungu yuko hivi. Kuko kipindi ya kujulikana na kuko kipindi ya kutokujulikana. Kwa tuna moyo ya nini? Ya kabambi. Nataka omba moyo wa kabambi juu yako. Weka kwanza mkono juu hivi.
Maneno ya Mungu haiko ya batoto, ni ya batu wenye banakoma. Baba, nakushukuru, kuna kitu unatayarisha juu ya kanisa. Watakatifu wako unataka kuwabariki zaidi hao wa baba, hao wa mama. Unaprepare batu hata bakutanane na shoke za kila aina leo, unasema wasivunjike, kwa sababu nyuma ya hapo kuna kitu kabambi kitakachofanyika. Umetupa unabii hapa, umesema ya kwamba kuko saison mpya ambayo unataka leta kwa ajili ya hii kikundi. Umetuambia na tumesema kwa ujasiri ya kwamba kuna utukufu mpya inataka onekana ndani ya hii ensemble. Watu wataishi tofauti na jinsi walivyo leo. Kitu moja, e Bwana, vitisho vyote vyenye batakutanana navyo, wape moyo mkubwa mumandoa yao, mumakazi yao, wape moyo mkubwa, kusiwa hata kitu itakaobadilisha ndoto zao. Nabariki hii mkono, ibarikiwe sana. Mkono ya huyu mama ibarikiwe, mkono ya huyu baba ibarikiwe, mkono ya huyu kijana ibarikiwe. Kila roho yenye lizuia baraka yako, kila roho yenye lifunga baraka yako, na ilaani katika jina la Yesu. Yenye ilikuwa na kufa ifufuke kwa jina la Yesu. Yenye ilikuwa na haribika itengenezwe kwa jina la Yesu. Yenye ilikuwa imepotea irudie kwa jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni atimize maneno haya kwa jina la Yesu. Amen.